Mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA imesema kutoeleweka kwa sheria ya manunuzi ya umma ni changamoto kubwa inayoifanya mamlaka hiyo kushindwa kutimiza malengo yake kwa maendeleo ya Watanzania. Miongoni mwa wanaolalamikiwa na mamlaka hiyo kutotekeleza vipengele vya sheria hiyo ni ununuzi hiyo ya ununuzi ni pamoja na viongozi wa serikali wakiwamo mawaziri, kutokana na sheria hiyo kuwabana kufanya manunuzi kwa maslahi yao binafsi. Taarifa yake Francia Mawala inaeleza.
Ikiwa inaelekea kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo ya kudhibiti manunuzi ya umma kwa maendeleo ya Watanzania, PPRA imesema kutokubalika kwa sheria miongoni mwa viongozi serikalini ni tatizo katika utendaji wa mamlaka hiyo.
Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana, kwamba tumeweza tukafika hapa tulipofika. Sasa serikalini tunazungumza kitu kimoja, ndio maana imekubaliana kuimarisha hii sheria. Serikali imekubali kutuimarisha sisi PPRA japokuwa kwa hatua ndogo ndogo, kwa mfano kuongeza watendakazi, kuongeza bajeti kidogo na kadhalika. Yote haya ni kwa kutambua kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya, na tukifanikiwa katika hili tutaokoa fedha nyingi sana.
Kwa mujibu wa PPRA, iwapo viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla watazingatia sheria ya manunuzi ya umma, itawezesha serikali kudhibiti matumizi mabaya ya fedha na kukuza thamani ya shilingi ya Tanzania. Mbali na sheria kutajwa kuwa changamoto katika kudhibiti manunuzi ya umma, suala la uhaba wa bajeti kila mwaka ndizo katika utekelezaji wa kusimamia na kukagua manunuzi ya taasisi mbalimbali za serikali.
Lengo la maadhimisho hayo ni kuwakutanisha wadau wa manunuzi ya umma nchini kote ili kujadili mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta hii muhimu katika kipindi hiki cha mwongo mmoja wa uwepo wa mfumo imara wa usimamizi na udhibiti. Aidha, wadau watapata fursa ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo kwenye sekta hii na kupendekeza mikakati yenye lengo la kuboresha zaidi.
Maadhimisho ya miaka 10 ya PPRA yamelenga kutoa elimu kwa wadau mbalimbali kuhusu sheria ya manunuzi ya umma ili kuongeza uelewa kwa wananchi. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.